Gilly Bonny Online TV.
Kama ambavyo mmetambulishwa kwenu, mimi naitwa Wakili Gaspar Nicodemus Mwanalyela. Wakati mwingine vyombo vya habari vinaniandika Mwanalyela Gaspar Nicodemus. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii adhimu kutujalia kukutana tena pamoja, lakini kwa namna ya pekee kunijalia mimi kuongea nanyi kwa muda huu ambao Mungu imempendeza. Ndugu zangu, tunaingia kwenye kipindi muhimu cha uchaguzi mwaka 2020 ambapo wananchi watashiriki moja kwa moja kuchagua viongozi wao, viongozi wa serikali za mitaa, yani madiwani, viongozi kama wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi baada ya kutafakari sana, nimeona nitumie fursa hii adhimu inayotolewa kwa mujibu wa katiba kuja kueleza rasmi leo hii kwamba ninatangaza kwamba kama chama kitaniteua basi nitaingia katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo. Kipindi cha uchaguzi, ndugu zangu, ni muhimu sana, ambapo watawala na watawaliwa huingia kimsingi kwenye mkataba wa kijamii, social contract. Na katika kipindi hiki ndipo ambapo wananchi wanauziwa sera na watawala wanapaswa kuzitekeleza wakati watakapochaguliwa. Kwangu mimi, kiongozi ni mtu wa pekee mno. Kiongozi ni mtu anayepaswa kuongeza thamani ya mafanikio, thamani ya maendeleo, thamani ya utumishi, thamani ya kila jambo kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa ni wajibu wa kiongozi yoyote kuhakikisha kwamba anakuwa chanzo cha kuongeza thamani. Lakini kiongozi ni mbeba maono wa taifa. Kiongozi ni mbeba maono ya wananchi. Kwa tunategemea kiongozi anayekwenda kuchaguliwa abebe maono na mustakabali mzima wa taifa letu. Tutakapochagua vibaya, tutaingiza taifa letu kuwa na viongozi au mtiririko, mnyororo wa viongozi wasiofaa. Lakini tukichagua vizuri, tutaliingiza taifa letu kwenye watawala walio bora watakaoliondoa taifa hili mahali hapa lilipo kusonga mbele zaidi. Kiongozi mzuri ni yule anayetaka kuleta furaha, furaha kwa wananchi na kwa umma kwa ujumla. Kiongozi mzuri ni yule ambaye atakuwa chanzo cha amani palipokosekana amani, chanzo cha upendo palipo na chuki, chanzo cha faraja palipo na hofu na mashaka. Huyo ndio kiongozi tunayemtarajia. Ndugu zangu wananchi, mimi kama wakili Mwanalyela Mtia nia nimechukua fomu hii leo hii nikiwa na adhima mbalimbali ambazo ninataka kusaidia taifa hili kuzitekeleza. Nina mambo mengi ambayo ninatamani sana kuona nchi yetu inayafikia kwa ajili ya mustakabali mzima wa taifa letu. Awali ya yote ni lazima tutambue kwamba maisha yetu yanapaswa kujaa furaha katika kila jambo tunalolitenda. Ninyi waandishi wa habari mko pamoja hapa saa hii, ni haki yenu na ni wajibu wenu kupata furaha. Mwisho wa kazi yenu unapaswa kuwa kielelezo cha furaha ambayo mmeitumikia. Walimu mashuleni wanapaswa kuwa mwisho wa siku wakapate kutokana na ujira wao furaha. Wafanyakazi maofisini wanafanya kazi na kutumika ili mwisho wa siku wapate furaha. Kila mmoja wetu anategemea kupata furaha katika utumishi wake, anategemea kupata furaha katika kila jambo analolitenda. Maana kama tutafanya kazi bila kuwa na furaha, kama tutawajibika bila kupata furaha, sisi sote furaha yetu itakuwa ni ubatili, maisha yetu yatakuwa ni ubatili mtupu. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba dunia yetu hii, maisha yetu, mwisho wake zao la majukumu yetu linapaswa kuwa ni furaha. Furaha kwangu mimi ndio msingi wa mafanikio. Wakati huu ninapoongea hapa, baada ya kupita huku na kule, nimesikia wananchi wengi wakiwa wamekata tamaa. Wamekata tamaa na wengine hata wanapata mashaka ya namna gani watakavyoingia katika uchaguzi wa mwaka huu. Kuna watu wanaamini kwamba uchaguzi umekosa maana, kuna wengine wanaamini uchaguzi umekosa mantiki. Napenda niwakumbushe wananchi wenzangu muda huu ya kwamba uchaguzi ni jambo la msingi, tusikate tamaa, na kukata tamaa ni msingi wa dhambi. Kwa Kukata tamaa kunaleta hofu na mashaka. Kukata tamaa hakuwezi kuinua taifa letu. Uchaguzi pekee ndio utakaotuhakikishia viongozi bora wa taifa letu. Na mimi nasimama hapa kuwahamasisha wananchi wote kokote mliko, mjiandae vyema kwa uchaguzi huu. Tuondoe hofu, kwa sababu hofu huwa ni rafiki wa kwanza wa kila mwanadamu anayetaka tushindwe kutekeleza yale mambo yote tunaweza kuyatekeleza. Kwa ninawahamasisha wananchi wenzangu kwamba fursa hii ya uchaguzi ni fursa adhimu, tuingie tukitegemea kwamba mwisho wa uchaguzi huu ulete furaha palipo na chuki, paletwe amani palipokosekana, pajenge upendo na umoja wa kitaifa, ili tuendelee kudumu katika kutafuta maendeleo ya taifa letu na mustakabali mwema wa vizazi vitakavyokuja hapo baadaye. Ndugu zangu wananchi, tunafahamu ya kwamba taifa letu linapita katika changamoto mbalimbali, na mimi kwa leo nitaomba nieleze changamoto chache tu ambazo ninatamani kuja kuzishughulikia kama itampendeza Mungu nikapendekezwa na baadaye kuteuliwa kuwa mgombea wa urais na baadaye kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza nalotaka kulitekeleza, ndugu zangu, ni kwanza kutoa elimu thabiti kwa wananchi wote juu ya kutambua haki na wajibu wao, kwa sababu mtu hawezi akadai haki asiyoijua na mtu hawezi akatekeleza wajibu asiyoufahamu. Kwa hatua yangu ya kwanza kabisa, kama Mungu atanijalia, nitahakikisha kwa kushirikiana na vyombo vya habari na taasisi zote zinazoweza kufikia umma kwa nafasi kwa wakati mfupi, kuhakikisha kwanza tunaelimisha umma kutambua haki na wajibu wao. Kama nilivyotangulia kusema, huwezi ukadai haki usiyoijua na wala huwezi ukatekeleza wajibu usioujua. Kwa jambo la kwanza kabisa ni wananchi kuwajengea uwezo wa kutafakari, kupambanua na kufikiri na kutambua haki zao na wajibu wao kwanza. Mambo haya yataendana pamoja sambamba na marekebisho ya katiba au mabadiliko ya katiba ili ipatikane katiba ya wananchi, kwa sababu katiba ndiyo msingi mkuu na dira kuu ya taifa na uongozi wake. Ndani ya katiba ndipo ambapo masharti ya mkataba wa kijamii, yani social contract, yanapatikana. Maana yake ni kwamba tukiwa na katiba mbaya tutazaa taifa ovyo ovyo, tukiwa na katiba nzuri tutakuwa na taifa zuri linalowajibika na kuenenda kama familia moja. Jukumu langu la pili, kama nitapata fursa, ni kufumua mfumo wetu wa elimu. Mfumo wetu wa elimu hapa nchini umekuwa unazaa matunda yasiyotarajiwa. Ni mfumo wa elimu ambao hauzalishi kile ambacho taifa linaweza kuwa likaegemea kwayo ili kuleta maendeleo. Mathalan, elimu yetu sio vutivu, haina vichocheo huko mbele. Hata farasi ukitaka akimbie sana, unamfungia karoti mbele ili aweze kukimbia. Mfumo wetu wa elimu ni mfumo unaokatisha tamaa kadri mtu anavyosonga mbele. Nimelitazama hili na kulitafakari kwa kina, nikafikiri kwamba tunahitaji kuwa na elimu ambayo itajenga vichocheo huko mbele. Mathalan, mfano mzuri, mtoto anaanza shule ya msingi akisoma bure, lakini kadri anavyozidi kwenda anaenda anapambana na changamoto nyingi. Akifika form 4 anakumbana na changamoto, akifika form 5 na 6 anaanza kulipa ada, akifika chuo kikuu anaanza kupambana na ada, pengine na maisha magumu, lakini akimaliza chuo kikuu pengine hata ajira hapati. Hii ni mfumo wa elimu usiovutivu, yani hauna vichocheo vinavyoweza kuwafanya watu wazidi kusonga mbele au kufanya watu wanafunzi wapate tamaa ya kusonga mbele. Tumekosea, tunapaswa kubadilika. Ninafikiri mnanielewa vizuri katika hilo. Kwa hiyo elimu yetu tunapaswa kuiandalia vichocheo, na namna nzuri ya kutengeneza vichocheo, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kama mwanafunzi anaanza kulipa shule za msingi, basi akifika form 4 ada yake ishuke, akifika chuo kikuu ada ifutwe kabisa. Hivi ndivyo vichocheo ninavyoviongea. Lakini kwa Tanzania yetu ya sasa, mwanafunzi unaanza darasa la kwanza bure, unaenda form 5 unalipia, unakwenda chuo kikuu unalipia zaidi, na pengine mkopo unaokosa. Hii ni shida kubwa. Hatuwezi tukapata wataalamu tunaowategemea. Unaweza ukajiuliza tu kwa swali fupi, unatoka shule ya msingi, mzazi huyu ambaye amepewa fursa ya kulipia bure, anafika form 5 na 6 anaambiwa alipie, anafika chuo kikuu anaambiwa wewe mdhamini wa watoto wake. Unajiuliza, huyu mzazi aliyesamehewa shule ya msingi kutolipa ada, hii ada anapofika form 5 na form 6 chuo kikuu anaipata wapi? Ni jambo la kushangaza. Ndio maana anasema elimu yetu inahitaji kupata vichocheo, na vichocheo vinahitajika katika kila jambo katika maisha yetu. Huwezi ukawa unafanya kazi tu, huna kichocheo unachokwenda kukifanya, huna dhamira unayokwenda kuitekeleza. Kwa tunataka tujenge taifa ambalo watu wake watakuwa wanajua wanafanya nini, wanafunzi watakuwa wanajua wanavutiwa na vitu gani ili wakavitekeleze.
Ndugu zangu wananchi, kipindi hiki au wasaa huu ninaopata fursa ya kuongea nanyi, kuna wananchi wengi wamekosa tumaini. 80% ya wananchi wetu ni wakulima huko vijijini, lakini wamekata tamaa, mazao yao hayauzwi. Nimepita jana nikitokea ya Mwanza, nimekuta nyanya zilionduka barabarani na zinaoza. Wamekosa tumaini. Ukiwauliza wananchi hawana tumaini tena, wamejaa hofu, hawajui mustakabali wao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.